Mtandao wa kutetea haki za binadamu Tanzania THRDC umezungumzia hali ya haki za binadamu nchini Tanzania kwa mwaka 2022, ukiridhishwa na baadhi ya mambo huku ukionyesha kutoridhishwa na ukamataji mifugo katika maeneo ya hifadhi. Mratibu kitaifa wa mtandao huo Onesmo Olengurumwa amesema kwa namna moja ama nyingine ukamataji na upigaji minada mifugo hiyo ya wafugaji unatia doa jitihada za upatikanaji wa haki za binadamu.
Tunapozungumza hali ya haki za binadamu kwa mwaka 2022, kuna mambo ambayo kimsingi yamekwenda yameridhisha baadhi ya mikakati ambayo imekuwa ikiwekwa kwa kushirikiana na asasi za kiraia, watetezi wa haki za binadamu, mikakati ya kuandaa namna ya kuboresha baadhi ya sheria, ingawa bado mpaka sasa hivi hatujaona mwelekeo wa haraka wa kuwa na mabadiliko makubwa ya kisheria, lakini tumeona nia za hapa na pale za kutaka kukutana kwa wadau, wamekuwa tukikutana kufanya kazi kwa pamoja katika maeneo mbalimbali ya haki za binadamu. Lakini unapozungumza ukiukwaji wa haki za binadamu kwa namna moja au nyingine, matukio yale ambayo ni makubwa ambayo tuliyazoea kwa miaka ya nyuma yameendelea kupotea. Kwa mfano watu kutekwa, kupotea, matukio mengi ambayo yalikuwepo ya kufungiwa kwa waandishi wa habari yameendelea kubaki ni machache. Lengo letu ni kwamba yaondoke kabisa na vitu kama hivyo. Lakini changamoto ambayo imebaki kuwa ni kubwa, ambayo ilikuwa ni kubwa sana kwa mwaka huu 2022 ni swala linalohusu wafugaji. Nadhani hili limekuwa ni changamoto kubwa sana kwa mwaka huu, hasa kuanzia swala la Ngorongoro na Loliondo. Nadhani mliona kule kulikuwa kuna ukiukwaji mkubwa sana, na hadi tunapozungumza sasa hivi bado hali ya kule haijatengemaa. Nadhani hilo ndio tukio kubwa ambalo limetikisa sana ndani na nje ya nchi kuhusiana na hali ya haki za binadamu hapa Tanzania, ambayo tunapaswa kuifanyia kazi tusije tukaenda nayo kwa mwaka unaokuja. Hilo ni eneo ambalo limekuwa na changamoto kubwa sana, na nadhani mpaka kupoteza maisha, watu kuwekwa ndani na changamoto zingine nyingi tu ambazo zimeendelea kuibuka kutokana na hali hiyo ya wafugaji kule Ngorongoro, lakini pia hali ya wafugaji kwa ujumla hapa Tanzania imekuwa sana. Nadhani hilo ni eneo ambalo kwa sisi wa watu wa haki za binadamu tunaona ni eneo ambalo limekuwa na changamoto kubwa sana kwa mwaka huu, ambapo tunatakiwa kuifanyia kazi kwa pamoja kama taifa, viongozi waone kwamba hilo ni changamoto kubwa ili liweze kufanyiwa kazi kwa nguvu zaidi kwa mwaka unaokuja, kuondokana na changamoto kama hiyo.